Hi, okay, thank you very much my fans. Mimi nashukuru sana kwa wale wananisubscribe na wale pia bado hawajasubscribe, najua one time one day they will just subscribe. Yeah. Vile vile nilisema unajua in subscribing unaweza pata ni kuna viewers mingi lakini subscribing unapata ni kidogo. So unajua Mungu ataingia tu kwa roho ya wale hawaja subscribe, wata subscribe tu. Pole pole ndio mwendo. Hii kazi hakuna haja tupeleke mbio. Watu wanaanzanga pole pole. Okay. Fans. Unajua nyinyi fans nyinyi ni watu wa maana kabisa. Nyinyi ndio mnasema nyinyi unajua nyinyi ndio mnanipea ushene sana. Manake ukaona mimi sikuwa najua hata yule Natasha kuna mtu alikuwa anatumia sura yake. Sikuwa najua. So my fans, sasa leo ndio nasikia kwa fans wangu nasema, oh, ule si Natasha, yule mtu anatumia sura yake. Mimi si unajua mimi siangaliangi sana, naangalia lakini sijai Riaga siku hizi ndio naanza kumfuatilia zaidi. Lakini kama yule si Natasha, Mungu ni Mungu wa maajabu. Maanake mimi nilikuwa najua, ndio maana nilikuwa nauliza, mbona Mungu niambia kitabu? Ndio maana nilikuwa nauliza, how comes Natasha alitapika lizard? Na kwa sababu mimi nilijua after kutapika ile lizard mambo yote ilikuwa sawa. Na after Riaga kuvunja ile kioo, nilijua jua nguvu zimeisha. By the moment Zakayo alikuwa na nguvu kumliko. Now comes yeye bado ako na nguvu na yeye alikuwa mwanafunzi wa Zakayo. Kumbe hawa walitumia sura yake ili at confuse. Lakini sasa mtu kama Riaga unaweza danganya kweli, na kuna baba yake akona spirit, strong spirit. Unaweza danganya kweli wewe kulingana na wewe? It's very difficult. So you people should, hawa shetani wanafaa wajaribu watu tofauti na Riaga. Yaani nimuue Tom huko bwana. Sijui Tom wewe, Tom. So my fans, mimi nashukuru sana kwani umenichanusa sana. Umeniambia Kiswahili si midomo yetu bwana. Umeweka nimechanuka na nimejua kila kitu ambayo inaendelea. I will still go on through this Riaga. You know, I want to know more about Riaga. Bwana Riaga bwana, kuna mtu ameiba fuel kwa gari yangu. Sijui hiyo pia unaweza nisaidia aje. Niliweka gari hapo kwa parking, nikirudi, imagine nilipiga fuel ya 5K. Nikirudi napata fuel nimebaki kidogo. Nikapiga tu step hivi fuel nimeisha. Mtu amenibea fuel Riaga. Hiyo that's my private issue between me and you. So kwa wale wanauliza sijui hey, huyu jamaa anafanya kazi saa ngapi? Bwana mimi siendagi Somalia. Siendi msituni na siendi Somalia na siendi Lamu, Garissa. Mimi ukiniona nimeenda mahali maybe nimetumwa tu. Lakini most of job, most of my work I do them in my office. So today ninapumzika tu. Hapa ni kwa rafiki yangu. Hapa leo napumzika tu. Na I always take my time to in this house because it's a very cool place. Ni mahali pazuri pia kupumzika. So ukinieleza nafanya kazi za ngapi, hata hii ni kazi nafanya. Vile video zangu ni vile ambazo ni 3 minutes, 4 minutes, kwanza 4 minutes.